Mtazamaji wangu, mambo vipi? Hopefully kabisa uko fresh, uko good. So karibu sana katika sehemu yako ya kijanja hii hapa, ili uweze kupata zile update ambazo zipo ndani ya uvungu kabisa, ambapo ni ngumu sana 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 kuzipata sehemu yoyote ile. So ili wa kwanza kupata bana habari hizi za mastaa Bongo, lakini nje ya Bongo, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia na kutani on notification yako ili uweze kutupata kwa haraka kabisa. E bana, hakuna asiyefahamu wala asiyejua habari ya mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz bwana, wapi alitoka na wapi alikuwa hapo katikati na sasa hivi yuko wapi. Mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa hana maisha ya kuficha ficha vile, yani kwamba eti usimjue Diamond Platnumz kama katoka Tandale, hiyo itakuwa ni ngumu sana. Kila mtu anafahamu kabisa huyu ni mtoto wa Tandale, mtoto aliyokuwa Uswahilini kabisa, yani mule mule ambapo watu wengi wanaishi huko, lakini tu yeye akatumia utandale wake vizuri na leo akawa mtoto wa Masaki. Basi ndivyo inavyokuwa katika maisha, huwa kuna mambo mengi sana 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 ambayo yakakufanya wewe ukachoka hapo ulipo na ukawa sehemu nzuri sana ambayo haujawahi kutegemea kama unaweza kuwepo au unaweza kufika. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz bwana, watu wengi wamemsema sana kwa mambo mengi sana, na ukizingatia pia ni mtu ambaye ana mafanikio mengi sana na mtu wa kuigwa sana, lakini watu wengi wakiwa wanazusha pia vitu vingi kutokana na yeye. Hakuna mtu asiyejua mtu mzima Diamond Platnumz katika nyimbo yake ya kwanza kabisa ya Kamwambie, muonekano ule ulikuwa unauona kabisa na muonekano wake wa sasa hivi, ambapo watu wengi wanasema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anatumia cosmetic, yani madawa fulani hivi ya kuweza kujitakatisha na kujiweka uzuri. Lakini bana, hiyo si kesi sana, lakini watu imekuwa ni kesi sana na watu kwenda viral na kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz sijui anajikwalua, sijui anafanya nini. Lakini tu mimi nataka nikuambie kitu kimoja kwamba siku zote unapokuwa na pesa, unaambiwa pesa ni sabuni ya roho, hivyo huweza kukutakatisha wewe, mimi na yule pia. Hivyo ni vyema sana ndugu zangu tukatafuta pesa kwa bidii, kwa sababu tumemwona mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kutushawishi, amekuwa inspirational kwa watu wengi sana ambao wanamtizamia, na tumeona vijana wengi sana wameweza kunyanyuliwa na mtu mzima Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi tunaona kabisa anaweza kukompiti nao, ambao vijana hao tunamuona mtu kama Harmonize ni kijana ambaye kalelewa katika lebo ya WCB Wasafi, ambapo akakuzwa pale akakaa takriban ndani ya miaka zaidi ya 10, na pia baadaye akaweza kujipatia umaarufu na kujulikana kama Konde Gang. Lakini kama tulivyokuwa tunajua binadamu hawaaminiki wala hawaambiliki. Baada ya kuona kwamba kashapata mafanikio na kujiona kwamba mtoto yeye akakua, basi akaamua aondoke kwa mtu mzima Diamond na kwenda kujitegemea, ambapo tunajua mtu mzima Diamond Platnumz huwa anakuwa na siri sana katika kampuni yake, na ndivyo inavyokuaga katika kampuni nyingi, huwa zinakuaga na siri za ndani kabisa, ambapo mtu ambaye anaweza akachukua siri hiyo si mwingine bali ni mtu ambaye yupo katika sehemu hiyo hapo na yule mtu wa ndani kabisa. Hivyo mtu mzima Harmonize amekuwa akijua siri za Wasafi, hivyo ikawa rahisi kwake sana yeye kwenda kuchukua idea ya Wasafi na kuipeleka kule Konde Gang, na ndio maana tukaona mtu mzima Harmonize anakuwa akifanya vizuri sana na kuweza mpaka kukompiti na bosi wake Diamond Platnumz. Tunajua kabisa mtu mzima Diamond ni mambo mengi sana ameweza kupitia. Mtu mzima Diamond Platnumz akikwambia maisha yake wewe utaweza ku appreciate kwamba haitakiwi ku give up, inatakiwa kufanya kazi kwa bidii hata ukawa Katika mazingira gani? Kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz anatufundisha mambo mengi sana kutoka mtaani mpaka sasa hivi kuwa superhero, Simba, Diamond Platnumz mtu mzima Dangote, ambapo ameweza kuwa chachu kama hivi tu. Haitoshi kwa mtu mzima Harmonize, tumeona mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumleta Rayvanny ambaye ametoka from zero kabisa na akamweka yeye pale, lakini sasa hivi tunajua mziki wake ni zaidi hata ya Harmonize, kwa sababu mtu mzima Rayvanny tunaona kabisa mpaka sabu tu juzi kati amemzidi Harmonize na kuonekana kwamba yeye ni noma sana kuliko Harmonize. Basi hii ndivyo ambavyo inakuaga na ndivyo ilivyotokea kwa sababu tu ya juhudi za kazi, lakini si juhudi za kazi tu, ili uweze kutoka inabidi yule mtu ambaye kakutangulia aweze kukushika mkono, na ndio maana nakwambia hata mimi unayeniona hapa Dar Live Trends na role model wangu sana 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 ambao ameweza kunifanikisha mpaka mimi nikawa hapa na mimi nikawa nakuletea zile update kali kabisa. Kuna sehemu ambapo na mimi nimefunzwa nikafundika, na ndio maana nikaja kwako ili kuhakikishia kwamba unapata kile kitu ambacho ninaweza kukitengeneza vizuri, lakini pia nikiwa na role model wangu. Hivyo basi ndivyo watu wengi wanavyozidi kufanya, lakini kwa mtu mzima Diamond Platnumz bana amefanya mambo mengi makubwa sana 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 sana, lakini pia huku huku tunajua kabisa mafanikio huambatana na chuki, mafanikio huambatana na mambo mengi sana ambayo si mazuri. Hivyo basi mafanikio hayo yanaendaga viral sana na yanaendaga na chuki, kwa sababu tu watu wengi hawapendi kuona mtu ambaye wametegemea yeye hawezi kufanikiwa, lakini mwisho wa siku akaweza kutoboa tundu na akaweza kuhiti kinoma noma. Nani asimjua mtu mzima Diamond Platnumz? Hakuna, kila mtu anamfahamu. Hivyo basi tumeona watu wengi wakimponda kwa sababu watu zamani walikuwa anasema mtu mzima Diamond Platnumz ana mdomo mkubwa, lakini kwa sasa hivi unaonekana kama umepungua, lakini watu wengi wakasema amefanyiwa surgery, yani upasuaji wa mdomo, ili mradi tu kuweka sawa na kuwa na muonekano mzuri. Lakini pia wakaenda viral kabisa wakasema mtu mzima Diamond Platnumz anatumia madawa mengi sana kuweza kujiweka mwili wake sawa ili mradi tu awe na muonekano mzuri, ambapo watu wengi wakiwa wanaponda kwamba mtu mzima Diamond Platnumz hanaga muonekano ule bwana, ule muonekano ni wa bandia, si wa kwake. Hivyo anatumia hela nyingi sana kuhakikisha kwamba anakuwa na muonekano mzuri. Sijajua watu mambo hayo wanapata wapi, lakini lisemwalo bana hauwezi kulikana moja kwa moja kwa sababu watu hujua sana watu kuliko sisi tunavyojua. Lakini vile vile lisemwalo huwezi kuliamini 100% kwa sababu tunajua siku zote jambo linalosemwa linaweza kuwa na ukweli, lakini pia linaweza lisiwe na ukweli. Kwa hiyo sisi tunachukua kama lilivyo, halafu tunaweka kwenye koma, halafu tunaanza kudiskasi kichwani kwetu, halafu tunasema sasa, je, hivi ni kweli au vile si kweli? Ambapo sasa ukianza kudiskasi hivyo, maana yake tutamchukua yule Diamond wa enzi za Kamwambie na tutamleta Diamond wa enzi hizi za enzi hizi za karantini, ambapo utakuja kugundua bana, there are two Diamond Platnumz difa, kwa sababu tumeona enzi zile yule nikamwambie, manake ni mtu ambaye ametoka katika maisha magumu, maisha ambayo hawezi kujimudu chochote, hivyo hauwezi eti ukamkompea Diamond yule kule na huyu hapa. Utakuwa wewe mwenyewe umedelvela sana na utakuwa unachokifananisha hakipo sawa hata kidogo. Lakini bwana, wanazengo siku zote tunajua majungu hayaishi pindi mtu anapopata, lakini sisi tunaamini kwamba mtu mzima Diamond Platnumz yupo vile kwa sababu tu ya pesa zake, ambapo watu wengi wanadai hivyo, kwa sababu tunajua haters hawakosagi sababu, watatafuta kila aina ya njia kukuonesha tu wewe kwamba haufai katika sekta fulani. Hivyo na watu hawa bana wakaonekana kwamba watu hawa wakaonekana kwamba wameweza kumjua mtu mzima Diamond Platnumz zaidi kuliko hapo awali. Lakini haya yote yanaletwa tu na ustaa wake, kama tunavyojua kwamba mti wenye matunda ndio ambao hupigwa mawe na kuchakazwa na kuumizwa sana. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz ni kama mti wenye matunda. Hivyo sisi tunategemea mambo mengi sana kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Nina imani kabisa utakuwa umeelewa nilichomaanisha. Hivyo basi mtazamaji wangu, ili uwe wa kwanza kupata update ama video zetu, basi usisahau kusubscribe, lakini kuturn on notification yako, utakuwa umetisha sana.